Hakuna aina moja ya Kwaresima. Ulivyo, ukomavu wako wa kiimani, uwezo wako. Yaani kuna mwingine, yani sio hadithi, ni kweli. Kuna siku moja nilikuwa na dereva bodaboda, kuna mtu nilimpelekea vitabu. Baadaye akasema, Father, umeshakunywa chai? Nikasema, sina chai, basi karibu, ilikuwa kwenye hoteli fulani. Umekuja nani? Nimekuja na bodaboda. Sasa mbona yeye mwiti? Tukamwita. Kwa hiyo tukakaa pale watatu. Huyu bodaboda yani alifurahi kweli kweli, aliagiza makeki, sio manini manini. Hoteli kubwa, mimi sijui nikaagiza kitu gani. Lakini yule ambaye tulienda kumpelekea vitabu ndio yule ambaye ametukaribisha kwenye chai. Yaani ilibidi mpaka aitwe mpishi mkuu na kuambia sijui maziwa, sijui nataka sijui maziwa ya nini ya ngamia, sijui kusio na nini, kusio na nini. Yaani vitu vidogo vidogo yani akaletewa, yani mpaka chakula chake kuja, ile chai yake ije, ilichukua zaidi ya dakika 45 na kimekuja kitu kidogo kwenye kisahani. Sasa mtu kama yule ukimwambia afunge, kuna faida gani? Kula kwenyewe ni sawa na kufunga. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza, kila mmoja wetu kwa namna yake, uwezo wake, ukomavu wake, pochi yake, familia yake, aone jinsi gani. Lakini cha msingi mimi nibadilike, niwe mwema zaidi, niwe mcha Mungu zaidi, lakini si tuniishie mimi, niweze kuwa msaada kwa wengine, niweze kuwa mkarimu kwa yale matendo ya huruma ya kiroho na ya kimwili, nikiweza kuyatekeleza kwa sababu ya mfungo wangu, hapo nimefanya inavyopaswa.